Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Mwanza, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Lupa Ramadhani amesema uwepo wa kongamano hilo linaloandaliwa kati ya mpango wa utafiti na elimu ya demokrasia Tanzania REDET pamoja na kituo cha ubia wa serikali na sekta binafsi, lengo ikiwa ni kujadili nafasi ya ubia kufikia malengo ya dira ya Taifa ya maendeleo ya mwaka 2050.
Kongamano letu hili kwa namna moja au nyingine ni utekelezaji wa kwanza kabisa wa dira yenyewe, kwamba ipanue milango ya watu kuongea na ipanue milango ya watu kushiriki katika maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo tunatarajia tuwe na kongamano kesho. Kama nilivyosema, kongamano ni la kitaaluma. Ni kongamano la kitaaluma. Na maana ya kongamano la kitaaluma ni mahali ambapo tunashindanisha hoja mbalimbali au tunakutanisha hoja na tunaongea na tunapanua uelewa wa kitu chochote, na hiyo ndio kitu muhimu kabisa katika kuleta maendeleo, kwa sababu lazima watu muongee lugha inayofanana hata pale ambapo mnatofautiana, lakini mtakuwa mnajua wote mnaelekea sehemu moja.
Katika hatua nyingine, mhadhiri huyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema kongamano hilo litafanyika siku ya kesho na amebainisha mada ambazo zitafanyika.
Mada ya kwanza ni dhana ya PPP na nafasi yake kuelekea dira ya Taifa ya maendeleo 2050. Mada ya pili ni nafasi ya PPP katika kukuza uwekezaji na ufanisi katika uendeshaji wa serikali za mitaa, na mada ya tatu ni nafasi ya sekta binafsi na mitaji kutoka nje katika ujenzi wa Uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo hivyo tutakuwa pia na watoa mada watatu mahiri ambao kila mmoja ataongelea mada hizo tatu ambazo nimezisema. Alafu baada ya hapo kutakuwa na mjadili mada, na wenyewe ni watu pia wamechaguliwa kutokana na umahiri wao katika mijadala, katika na maarifa yao na weledi wao kwenye taaluma. Kwa hiyo wao watajadili sasa hizo mada baada ya kuwa zimewasilishwa na wawasilishaji. Kwa hiyo mada zitakuwa motomoto. Tunatarajia kuwa na washiriki wa kutosha zaidi ya washiriki 300.
Nikiripoti kutokea hapa katika chuo cha SAUT hapa jijini Mwanza, Saada Mzinga, Abood TV.